Habarini za mchana. Kwa majina naitwa Adam Hamza Mrisho, nafanya kazi kama highway engineer kampuni ya Interconsult iko Kijitonyama. Na nimeandaa presentation fupi kuelezea in brief what do we consider pindi mtu tunapo design barabara kwa upande wa consultants. So wengi wetu hapa tuko familiar na barabara, with roads, maana mtu ametoka nyumbani, mtu ametoka Vikindu saa 8 za usiku amekuja hapa and things of that sort. So unakuta pindi tunapo design barabara, the one of the main purposes is to not let it be known, yani kwamba ukiwa kwenye barabara, yani a well crafted highway does not ask for recognition, it simply inatekeleza majukumu yake. Yani unatoka nyumbani kama ni Magomeni kuja huku, kama unasikiza Qur'an au unasikiza podcast, yani hiyo ndio inatakiwa iwe lengo from the beginning until the end of the journey. Pindi ambapo barabara ina bring your attention, kama labda kuna mashimo au kuna any source of problems kwenye barabara, hapo kunakuwa kuna changamoto ima kwenye design au kwenye namna ilivyokuwa constructed. Kwamba as you become aware of its presence, its attention, it often becomes something within its design that has failed to become invisible. Nikaamua nilete mifano ya barabara, sorry for the quality. Unakuta mtu anaendesha kama huyu hapa, unakuta barabara haitomwazisha kwa namna yoyote ile, kuanzia mwanzo wa safari yake mpaka mwisho, anafika kazini au anarudi nyumbani bila shida aina zozote. Na hapa pia mpaka kuna mtu anatembea hapa, which is sijui alio hatari, si unazungumziaje hilo, lakini you get the point kwamba ukiona barabara kama hii lami, hapo kuna mwendo kasi, unaenda kule unapoenda without any problems, lakini shida inaanza kuja unapokuja na kitu kama hiki pothole. Sorry for the quality tena, kuna pothole hapa, you don't know how deep this pothole is. Kwa unakuta dereva inabidi asogee pembeni, jambo ambalo halipendezi na inakuwa ni kero. And the fact kwamba inabidi uanze kupiga mahesabu wakati barabarani inakuwa inakera. Likewise kama hapa unakuta labda kabla ya kunyesha ilikuwa barabara fulani nzuri ya gravel, lakini after raining imeleta shida zote. Huyu tairi la upande huu inaonekana ishaingia kwa chini, imedidimia kwa changamoto kama namna hiyo. Tunasema sometimes it may appear kwamba ku create au ku design barabara might look straightforward because una sehemu A unataka barabara ishie sehemu B, kwa sababu layer za barabara ndio hizo hizo, mwisho wa siku unaweka lami, kama sio lami zege or whatever, lakini in reality kuna a multitude of decisions that goes into it, na lengo kuu mwisho wa siku ni ku make sure all road users from drivers, wanaotembea pembeni ya barabara wote wawe safe and comfortable. So key elements as far as design is concerned, tunaweza tukazi categorize into three main sections. We have alignment ambayo nitazielezea mbeleni, profile na cross section. Tunasema kwamba these three elements form the foundation of every highway project, no matter how simple or complex the project is. Anapozungumzia alignment, tunasema alignment is the horizontal layout of the highway as seen from above, essentially, and ile plan ya barabara, if you had the road now ukaiview from above ingeonekanaje? Ni zile series of straights and tangents, kwamba labda unanyosha afu baadaye labda unakunja afu unaenda mpaka hivyo. So kama hivi unaona, yani in the barabara is viewed from above, kwamba dereva ameanza afu labda kama kuanzia maeneo haya kuna a certain curve afu kuna a straight afu inaenda hivyo. Na kitu ambacho sikusema mwanzoni, lakini huwa tukiwa tuna design huwa tunatumiaga manual inaitwa Road Geometric Design Manual by the Ministry of Works. Kwa hiyo kwenye kazi zetu zote za design za barabara huwa inatuguide kuanzia speed ya kutumia, slope ya kuweka, nature ya barabara na mambo kama hayo. Na kitu kingine ambacho huwa tunashauriwa ambacho when we are designing, unakuta kipande hiki mpaka kipande hiki unakuta ni kipande ambacho labda kiko straight. Huwa tunashauriwa as designers kisizidi 1.8 kilometers, yani kwamba wewe for 1.8 kilometers wewe uko hivi Hujabadilisha hivi au kwenda hivi, haishauri. Ndio maana unakuta after every few hundred meters mtu ata design ataweka a certain curve ili dereva asiwe amechoka barabarani. Kitu kingine ni profile, which in kwa jina lingine inaitwa vertical alignment, kwamba it represents the vertical aspect of the road, the rises and falls, yani kule kupanda na kushuka kwa barabara, kwamba if you were to look at the road from its side, ndio unakuja kuona kama ni slope, how steep or how gentle the slope is na vitu kama hivyo. And unachopata kwenye profile ni tangents na curve. Tangent ndo kama vile vile, yani labda kama iko straight ile slope yake, na curves ule kule kupanda na kushuka, the uphills and the downhills. Hii ambayo ya juu ndo kama nilivyoelezea awali, is the horizontal alignment. Hii hapa kwa chini, maana sasa hivi ndo kama hii road imekatwa on its side, ndo unakuja kuona mbele, unaona vizuri? Ah, okay. Kwa unakuja kuona anaanza kushuka, kuna kama sag, afu inaanza kupanda slowly na vitu kama hivyo. Huu ni mfano wa mchoro ambao tunatengeneza ofisini. Kwa hiyo unakuta kwa juu ndo ile horizontal alignment, alafu kwa chini ni profile. Huwa kikawaida ofisini tunaitaga P and P, plan and profile. Yeah. Kwa hiyo unakuwa na kitu kama hiki kwamba hapo kwa juu unaweza kuona ni barabara imeenda straight, lakini kwa hapa chini unakuja kuona zile elevation zake, the rises and falls, na kama kuna culvert or whatever. Hasa vitu ambavyo tuna consider hivi ni vichache ambavyo tuna consider while designing alignment and profile, maana hizi zinaenda hand in hand. And unaanza kudesign hii alignments and then you start this, afu then you follow by designing the profile. Kitu cha kwanza au na cha muhimu sana ni design speed, ambayo tunasema is the maximum speed ambayo that a driver can drive safely akiwa barabarani. Na unakuja kuta kwamba hii design speed ndio inaniguide mimi kama designer, labda how large my curve should be, yani how large naweza nikaweka curve yangu na how yani how steep and na adjust vipi my curves both horizontally and vertically ili kuensure safety. Baada ya design speed, maana design speed ina affect hizi parameters zingine vile vile. Kitu kingine ambacho na consider pia ni earthworks, cuts and fills, kwamba kwenye barabara kawaida unakuta ma excavator manini, kuna kucut, kuna kukata udongo, kuna kufill, na huwa tunashauriwa kwamba if not necessary and tusicut sana au fill sana, maana mwisho wa siku kuna ni costful, ni hela nyingi zinatumika kwenye hizi miradi, billions of money, especially kama barabara ikiwa ni ndefu. Lakini pia kuna issue ya slope, kwamba slope isiwe flat sana, yani barabara isiwe flat sana, kwamba inaweza ikasumbua kwenye issue za drainage, kwa maji yakabakia barabarani yakaleta matatizo kama hayo. Lakini pia isiwe very very steep, ikawa kali sana. Hii tena huenda kwa ambao tunatumia magari tusione, lakini kwa mfano wanaoendesha malori, trucks, ukiweka slope kali sana unakuta yeye kupanda inakuwa shida. Ndio maana hasa ukienda barabara za mikoani utakuta kuna kitu kinaitwa climbing lane, yani kwamba barabara ametengewa yule mwendesha lori peke yake aendeshe ile again speed, again momentum, afu narudi kwenye barabara kuu. Alafu kuna issue ya sight distance, kwamba how far wewe kama dereva and how visible is the road mbele yako, na ndio utaona nimeweka kwenye mabano kuna stopping sight distance na passing sight distance, kwamba stopping sight distance basically ni ile how much of a distance is required kwa wewe kuona an obstacle mbele yako na kutake necessary precautions kama ni kusimama na vitu kama hivyo. Na passing sight distance basically ni ile distance ambayo unahitaji overtake na kurudi kwenye barabara yako kama inavyotakikana. So kama hii ndo kama stopping sight distance ambayo nimeona kwamba hapo kuna mnyama, wewe kuanzia hapo ushaona kwamba hapo kuna hatari, lakini meanwhile ya barabara ina so, nini barabara nini ya gari bado inaenda. Kwa hiyo the moment you detect, kuanzia hapo ndo unasema inabidi nifanye maamuzi ya brake, maana humans tuna react differently. Atakavyo react Cholo pengine tofauti atakavyo react Barongo, tofauti anavyo react Sheikh Idri na Au mtu ambaye ni mzee. We have different reaction times. Kwa hiyo unakuta is the summation of the muda unaotumia kureact na muda ambao unatumia kubrake. Maana ukianza kubrake it doesn't, haisimami hapo hapo, ina require a certain distance hatimaye kusimama. Na pia kuna issue ya passing sight distance, ndio kama ku overtake. Haya mahesabu ya chini yasikushughulishi. Yasiwashughulishi. Kikubwa ni hizi D1, D2, D3, D4, which is basically distance 1, distance 2, distance 3, distance 4. Unakuta kwa sababu huwa tuki overtake tuna overtake kwa mazoea, lakini kuna a lot that goes into consideration kwamba una D1 which tunaita this is the initial maneuver distance, kwamba umechungulia pembeni umeona hapa naweza ku overtake. Alafu kuna hii D2, the left lane distance, kwamba ule muda unaotumia kukaa kwenye the opposing lane. Alafu una D3. Alafu kumbuka kuna hii gari. Maana as you overtaking huyu gari naye ambaye anakuja huku naye anaendelea vile vile. Kwa hiyo kuna hii clearance distance kwamba ushafika maeneo kama haya, the safe distance between gari lako wewe na gari la huyu hapa. Alafu kuna ile opposing vehicle distance kwamba how long does this car as you are maneuvering kutokea hapo kuanzia hapo ulipomwona mpaka kufikia hapa. Niliandaa video moja hivi ambayo pengine just for demonstration. This is more about for stopping sight distance. Mwana, so just an idea kwamba how much goes into ukiwa na consider. Umeona kama kule kwenye crest alivyoshuka tu alishindwa kuona hatari iliyoko mbele yake. So, na una mtu kama huyu. Huyu yuko hapa, pengine labda ametoka this lane amekuja huku, anashindwa kuona that huku what's on this side. Kwa hiyo anaweza akapata changamoto vile vile, ima gari ikaja lori na akatokea mambo mengine. Lakini unaona sasa barabara initially ilivyokuwa, kwamba curve yake ilikuwa kali kidogo, afu sasa hivi curve ile ikawa imekuwa stretch au imekuwa more gentle as initially. Sijui kama inaonekana, yani ukicompare the roads, maana mlima huu unabakia pale pale, this obstacle, lakini sasa hivi imekuwa more gentle, yani transition kutokea barabara ambayo imenyoka mpaka curve, alafu na kuendelea mbeleni. Sasa baada ya kuzungumzia hivyo, kitu cha mwisho ni tunaita ni cross section. Basically ni pale ambapo yani it's how your road looks from one end to another, and unakuja kuona zile road elements zako, nini, road furniture zako zote, kama ni lane, ni shoulder, kama ni sidewalk, kama ni ditches, kama ni medians na hali kadhalika. Huo ni mfano tu kama design. Kwa hiyo unakuja kuona labda hizi ni layer tu za barabara kuanzia chini mpaka kuja kufikia kwenye lami. Afu hizi namba japo hazionekani lakini ni slope, maana hatu prefer barabara yetu kuwa completely flat kwa sababu ya drainage reasons. Na hapo utaona kuna ditch, lakini this ditch pia ni closed, kwa hiyo pia inaweza ka function kama sidewalk, kama walkway, yeah. Kama road corridor ya kujenga haitoshi, yeah. Lakini na hapa kuna median ya kuseparate magari yanayokwenda huku na yanayokuja upande huu, yeah. Na hapa unamwona sasa ndo Jega huyu. Sana usiku. Yeah. Na hii tu ni mifano mingine vile vile of the same Of the same concept. Basi mimi nimemaliza.
Shukrani sana Adamu, kwa kweli.